So siku kadhaa zilizopita Diamond Platnumz amefanya show kule Zimbabwe, moja ya show kubwa sana nyingine ambayo Diamond anaifanya kwenye moja ya nchi kutokea hapa Afrika. Nilikuwa naangalia kwenye moja ya YouTube channel kutokea huko Zimbabwe namna ambavyo walikuwa wanaonyesha show yenyewe, lakini pia performance ya Diamond ilikuwa ni noma sana. Lakini alikwenda na watoto wake wawili, Tiffah pamoja na Nillan, ikiwa ni kwa mara nyingine tena anapeleka watoto wake kwenye maeneo yake ya kazi. Hii sio mara ya kwanza. Kumbuka kipindi cha utolewaji wa tuzo za Trace zilizofanyika kule nchini Rwanda, Diamond aliwapeleka Tiffah na Nillan pia, na ilikuwa ni moja ya story kubwa sana. Lakini pia hata hivi karibuni kule South Africa alivyoalikwa kwenye show ya Jason Derulo ambayo iliandaliwa na DStv, Diamond wakati yuko backstage alikuwa akimwimbia happy birthday na timu yake Jason Derulo, Tiffah, Nillan pia walikuwepo. So umekuwa ni mwendelezo wa Diamond kupenda kwenda na watoto wake kwenye maeneo ambayo anakwenda kufanya kazi. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob kupitia Recap. Tutapiga story kuhusiana na haya matukio yote, lakini pia nini ambacho Diamond anataka I mean, wapi anawapeleka watoto wake, kipi ambacho pengine anatamani watoto wake wajifunze kutokana na hiki ambacho anakifanya, kwa maana ya kuibuka nao kwenye matamasha kama hivi. Inakuwaje wazee?
Mungu hai.
Kama kaa
Kwa vizuri eh?
Always, always.
fresh fresh.
Yeah, it's another beautiful day. Recap nyingine tena. Bado tunaendelea kusikilizia mabadiliko ya jina, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, unajua bwana, jina ni kitu kidogo lakini pia ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Ni sehemu muhimu sana, kwa hiyo tutapata tu.
So nilikuwa naangalia nafikiri ni siku ambapo Diamond anatumbuiza, kuna moja ya channel kutokea Zimbabwe walikuwa wanarusha ile show yake.
Mm.
Noma sana, entrance amazing kabisa, kuanzia mwanzo watu wakawa wanaimba naye. Alipanda wimbo wa kwanza kutumbuiza ni Koma Sava.
Mm.
Baada ya hapo akapiga nitataja tu, sio kama kwa maana ya zilizofuatana, no, nitataja tu randomly. Akapiga Tetema pia, akapiga Wa, yes, na nyimbo zingine, lakini ni nyimbo ambazo ziliamsha sana.
Alipiga pia na ile ngoma ambayo aliimba na Mzimbabwe yule wa Toramari sijui oh,
Ja Prayzah, si ndio?
Yeah.
Dali. Yeah, ile ngoma alipiga pale nikaona watu wameruka sana. So ilikuwa
So sio ajabu tena kuona Diamond akifanya show kubwa, kwa sababu imekuwa ni maisha yake kudeliver kitu kikubwa kwa
ya kawaida.
Yeah.
mashabiki zake.
Na kwa taifa ambalo pia ni tajwa hapo.
Lakini yeah.
Unajua ni tumekwisha kuzoea kuna mataifa ambayo tumekwisha kuona like ni easy kwa wasanii wetu wenye majina makubwa kutumbuiza, lakini ni nadra kidogo kumsikia sijui Zimbabwe, Zambia, wapi. Like ni sehemu ambayo pia wanapata nafasi ya kushuhudia ama kile ambacho walikuwa wanaenjoy kwa kukisikiliza, wanaenjoy live na msanii husika moja kwa moja.
Yeah. So Diamond amekuwa ni kama anapenda sana kuwapeleka watoto wake ama kwenda na watoto wake kwenye maeneo kama haya, sehemu ambayo unajua ni ngumu sana. Isingekuwa ni yeye ni msanii kusema anaweza akaruhusu watoto wake waweze kwenda kwenye matamasha kama hivi tena mida ya usiku, sio kitu ambacho pengine wazazi wengi wangeweza kukiruhusu, lakini kwa sababu yeye ni msanii na nafikiri pengine watoto wake wanapenda labda. Ukiangalia excitement ya Tiffah, kwa sababu nafikiri walitangulia wao Zimbabwe. Zimbabwe na South Africa sio mbali. So
Yeah.
Mm.
pengine Tiffah na Nillan walikuwa na mtu ambaye aliwapeleka wakawa wanamsubiri Diamond, kwa sababu kwenye hiyo video ambayo inaonekana walikuwa ni kama wanampokea baba yao baada ya kutua Zimbabwe.
Yeah.
Yeah.
Yeah, nafikiri labda alitaka wakutane kwamba nakuja Zimbabwe walete madogo niwaone tukutane.
Niwaone alafu baadaye niamshe. So inawezekana maybe hawakuendelea kuwepo pale wakati show inaendelea.
Mm.
So labda walikutana pale na nini, baadaye wakamsubiri hotelini ama
No, kuna muda niliona pia kuna video kwa kama backstage hivyo wanacheza na baadhi ya dancers.
okay.
Yeah.
Yeah. So nafikiri Tiffah na Nillan wanapenda ya mambo.
Yeah, of course. Kingine pia nilichokiona, unajua mara nyingi baadhi ya wazazi waga wanapenda ukaribu na watoto katika shughuli zao.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana utamwona Diamond mara nyingi, unajua kwanza aishi na watoto wake, wanakaa mbali, na mara nyingi yeye anakwenda kuwaona labda anapokwenda kikazi SA, au labda kama kuna kazi karibu ya nchi ile watakutana. So inapotokea nafasi labda ya shows kama hizi, muda ambao labda watu wanakutana kwa wingi, yeye kama mzazi anatumia muda mzuri labda wa kuwa na watoto wake. Kwa mfano mimi waga napenda sana nikija ofisini hapa niwe na Milly, yeye ni awepo, lakini kwa sababu ya mazingira jinsi yalivyo, nasema itakuwa ngumu kumleta hapa, atasumbua, kazi zitakuwa zifanyiki.
Okay.
Lakini kama mzazi nakuwa na enjoy, yani ninapokuwa sehemu yangu ya kazi, mtoto wangu naye pia anakuwepo, yani unaelewa eh?
Mtoto yupo pia.
So namuelewa labda Diamond waga anapenda anapokuwa jukwaani labda Tiffah awepo backstage na Nillan, au vile labda akiwa anakwenda Kwenye show airport pale akishuka na watoto amewashika mikono huko anatembea nini, kuna vibe fulani ambayo pengine baba unakuwa nayo.
Hapo mimi na Mzimu nadhani tuongee lugha moja na wewe kwa sababu hatuelewi hiyo feeling.
Sisi ni wapenzi wasikilizaji.
Sisi inabidi tuwe wasikilizaji, tuchukue
Yeah.
Yeah,
darasa kwa nyinyi ambao tayari mshakuwa wazazi.
kuna vibe sana unapokuwa na mwanao sehemu yako ya kazi. Mimi binafsi pia labda nikiwa niko nje, labda niko kwenye event Serena, na kwa na wish niwe na dogo, lakini mazingira ya kazi hayaruhusu.
Yeah. Haruhusu.
So namuelewa labda Simba anapenda kuwa na watoto wake akiwa site kwenye kazi.
Yeah. Lakini unajua kuna kitu ambacho nafikiri watu wengi pia wanajiuliza. Kwa umri wale ni wadogo bado. Naelewa Tiffah mdogo, Nillan ni mdogo. Is it safe wao kuwa exposed kwenye mazingira kama haya? Kwa maana ya pia unajua sometimes na nafikiri kuna kipindi Diamond alishawahi kusema kwamba hataki pengine Tiffah Manani wafanye muziki. Sababu anaelewa pia mazingira ya muziki ambavyo yalivyo, hali ilivyo huko.
Alisema akifanya mziki itakuwa shida kwa vijana wa kiume, kwamba itakuwa usumbufu ni mwingi.
Usumbufu ni mwingi kwa sababu yeye anajua anayokutana nayo huko.
Watamsumbua sana. Anaona wasanii wa kike ambacho wanakipitia kwenye muziki, ndio maana yeye hataki.
Wanapitia, yes. Lakini uone kama anachokifanya sasa hivi ni kuendelea kuwafanya watoto wapende zaidi.
Yaani hakuna ubishi.
Kwa sababu watoto wanajifunza vitu wakiwa wadogo. So katika ukuaji wao Tiffah anaweza akatamani na mimi nataka niwe mwanamuziki, niende watu wanavyompokea nini, crowd inavyopagawa na yeye na vitu kama hivyo.
Hakuna ubishi.
Unajua alichokuwa nakizungumzia Esco, the feelings ambayo mtu unakuwa nao kuwa na mtoto, eh? Ni kitu kikubwa sana, licha kwamba mimi sija experience kwa sababu sina mtoto, lakini ambacho anakifanya Diamond kwa sasa hivi si kigeni kwa mastaa ambao wamekwisha kufanya vitu kama hivi.
Okay.
Tumeona kwa state mtu kama Drake sometimes akifanya tours, utaona kuna muda na yule mtoto wake anaitwa Adonis wanakuwa naye, maybe anamweka kwa juu, anatazama show, babake anatumbuiza, sometimes anampa kabisa shout out. Tumeliona hili kwa Travis Scott na mtoto wake, tumeliona hili kwa Chris Brown kwenye baadhi ya shows, unaona yuko na yule mtoto wake Royalty.
Sema kama katoto ka Chris kale nafikiri kanaweza kuja kama sio kadensa baadaye atafanya hata
Yeah, unaona vitu ambavyo wanavyofanya.
Hata wanasoka.
muziki kale.
Yeah, same. Haya, ukiachana hiyo, unakumbuka tour ya mwisho ile ya Beyonce ambapo mtoto wake alikuwa anapanda on stage, anahusu kama dancer, yani amekariri style zote za dancers na yuko energetic, yani unaenjoy kile ambacho unakitazama. Kwa Afrika hili tulianza kuliona kwa Wizkid kupitia ile Made in Lagos tour. Kuna baadhi ya sehemu ambazo nilikuwa naona yule mtoto wake ambaye yuko na alimpata na Jada, yule mtoto wa kwanza wa kiume yule. Alikuwa backstage and alikuwa anamwekea kabisa zile headset za kuzuia sauti kutokana na sound na nini, lakini unaona mtoto anamtazama baba yake huyu hapa anatumbuiza mbele ya umati wa watu zaidi ya watu 10,000 na kadhalika na nini. Imekuwa ni kama culture kwa sasa hivi kutokana na mazingira maybe. Unajua ukiwa mwalimu ni rahisi kwa mtoto wako maybe kuweza kuexperience kile ambacho unakifanya, kwa sababu ni rahisi labda kuminspire ama tu kumtengenezea mazingira like I'm proud. Hiki ndicho ambacho ninakifanya, tunakula na kuendesha maisha yetu ya kila siku na nini. Same kwa daktari, same kwa askari na professions zingine zozote ambazo tunazifahamu, hata kazi ambazo kidogo tunatumia nguvu za mikono na nini, tumekwisha kuexperience. Ukirudi sasa kwenye mazingira yetu sisi ya Kitanzania moja kwa moja, unaona kama Diamond Platnumz alianza na nini, tuliona hili kwa Trace Awards zile zilizofanyika Rwanda, akafuata baada hapo akafuata wapi ambapo alitumbuiza South Africa kwa Jason Derulo tamasha kausu, and now ni Zimbabwe.
Say.
So tayari kuna nahisi Diamond Platnumz, hii ni moment ambayo anahitaji kuenjoy zaidi na watoto wake katika kipindi hiki, kwa sababu unajua you never know what's next, si ndio? Like kwanza kuwa na watoto katika age ambayo ulipaswa kuwa na familia na ukaribu, na ukiangalia distance yake, alafu na ukiangalia pia namna ambavyo yeye amekuwa busy, anaona ni moja ya sehemu ambayo ni rahisi pia watoto kuweza kufurahia naye kwa pamoja kuliko like wangekuja Tanzania wakachii nyumbani tu wakacheza wakafanyaje na nini, lakini kuna moment ambayo like experience mzazi kile ambacho anakifanya, babangu ameingia studio, ametoa hits, yuko na mashabiki zake, hivi ndivyo ambavyo wanatengeneza pesa, hivi ndivyo ambavyo watu wanahitaji huduma yake, hivi ndivyo ambavyo watu wana mapenzi na baba yetu na nini na kadhalika. Sasa ni engo ambayo pia ufahamu moja kwa moja kuwa hawa watoto wanawaweka katika mazingira maarufu. Unajua ingekuwa ni rahisi kuona like mimi kama star muziki naweza nikampost mtoto wangu ikatosha, like kufahamu tu mimi ni baba, mimi nina mtoto, mtoto wangu ni huyu, si ndio? Lakini kuona kwenye public events ambazo zina involve umati mkubwa wa watu na ulimwengu kukufahamu moja kwa moja, ama kuonesha ule ukaribu au kutengeneza connection ya mashabiki na watoto pia, ufahamu ni njia nyingine kabisa ambayo anaitengeneza, ambayo hii ni tunaweza kusema ni ukurasa mwingine. Yani Hawa watoto katika mazingira wanakuwa wanaishi kiumaarufu. Unajua Diamond Platnumz za watoto asingekuwa akifanya vitu kama hivi. Sasa tunamfahamu ni Tiffah. Akisoma shule fulani tutakuwa tunamtengenezea mazingira like huyu ni mtoto wa star, lakini kuna like kutengeneza hii connection kama hivi kuvibe na nini, kuna mazingira mengine ambayo tunatengeneza ya ukubwa zaidi. Either anataka watoto hawa miaka baadaye watakavyokuja kukua, kuja kuwa kwenye engo maarufu, kuwekeza kwenye sehemu yote, kama hahitaji husu kwenye muziki, labda kwenye masuala ya mitindo au uwekezaji wote tu kwenye masuala ya kiburudani na kadhalika, ama la, kwa sababu unajua hizi shows zinafanyika usiku, muda ambao maybe watoto wanapaswa kuwa wamelala, si ndio? Lakini unapozungumzia shows kimaadili kwa watoto pia si sahihi. Unafahamu hivyo eh? Si sahihi kabisa upande wa malezi, kwa sababu huku tuna involve vitu vingi, uvaaji wa watu, matumizi mabaya sometimes ya ukali wa maneno, si ndio? Vinywaji vilevi, vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa na kadhalika.
Harufu za moshi pia na nini, vitu kama hivyo.
Yeah, ni namna nyingi tu ambavyo unaweza ukamwathiri mtoto na hata mazingira ya watu pia ambao unakutana nao, kwa sababu unajua sehemu ya kiburudani si sehemu ambayo huku unafundishwa neno la Mungu au unafundishwa maadili namna ambavyo unakuwa. Huku ni sehemu ambayo watu wanaenda kujiacha, watu wanaenda kurelax, watu wanaenda kurefresh mind. So ni vitu vingi ambavyo vinatokea. So imagine kwa umri wa watoto ambao hawajabalehe, wanaweza kuona like si tatizo, lakini wanapokuwa katika yale mazingira means ni ngumu baadaye kuja kumbadilisha mtoto, kwa sababu yeye anaweza kaona ni kama ni kitu cha kawaida. So mimi kwa upande wangu naona in some ways kina madhara.
Okay.
Yeah.
Tubaki hapo aliposema kwamba yeye hatamani mtoto wake awe msanii Tiffah, lakini tunaona sasa hivi kwenye show zake anakuwa nao. Mfano mzuri, Chris, unaelewa, ukiwa na mtoto mdogo alafu ukianza labda kuwa naye karibu, labda kuenda naye kanisani, akifika pale church anaona kabisa watu wanaimba kwaya zile, kila siku ana utaratibu, anakuta watu wanaimba kwaya, anaanza kupenda mazingira ya kanisani, kuanza kupenda kuimba kwaya.
Yeah.
Washangaa anakuwa naye mwimba kwaya kwa sababu ya mazingira, anakariri, ana adapt ile mazingira, vitu kama hivyo.
Anakariri neno la Biblia, utoaji sadaka na nini.
Kwa hiyo pia unapomlea mtoto wako kwenye mazingira ya kiburudani, kwenye show kubwa, unakwenda naye, anakuona unavyocheza, watu wanavyo vibe, akili yake inazoea yale mazingira, akili yake inapenda. So unaweza ukasema sitaki mtoto wangu labda awe msanii, lakini tayari ushaandaa mazingira ya yeye kupenda burudani. Unafikiri utamzuia vipi akishazoea?
Yeah. Unajua ni ngumu sana kwa umaarufu alionao Diamond kuwatenganisha watoto wake na umaarufu. Kwa sababu pia toka mwanzo umeshaona aliwatengenezea mpaka Instagram page. Wote wanazo na zina followers wengi sana.
Wengi sana.
Mara kadhaa umeona pia Tiffah na mama yake Zari wakifanya challenge, wanaweka kwenye Instagram na nini.
Wanatengeza challenges, yeah. Na anacheza nani Tiffah, sio kitoto, yeah.
Tiffah, yes. And Katifa kamekuwa kiasi cha kwamba sasa hivi hakuna kitu asichojua tena kuhusu mtandao.
Yeah, ameshakuwa mkubwa.
Najua hata simu pengine muda mwingine anaweza kana post mwenyewe kwa sababu ni kakubwa sasa hivi.
Yeah, of course, yeah.
Lakini umri ambao sijajua kwa South Africa ikoje, lakini kwa Tanzania hapa tunaashumu huyu ni mtu mzima baada ya kufikisha miaka 18.
Yeah.
Chini ya miaka 18 bado ni mtoto mdogo. So wanampenda sana baba yao. And ni kitu kizuri sana Diamond ambacho anakifanya kuhakikisha kwamba wanaipata ile love ya baba. Kwa sababu he is busy. Yeye sio mtu ambaye unaweza kukaa tu, ni mtu wa kusafiri hapa na pale, mizunguko ni mingi.
Yeah.
Na kitu ambacho naweza kusema amejitahidi sana ni kutumia hizo moments walau muda mdogo anaopata kuwapa pia watoto wake. Alikwenda kama ndivyo Zimbabwe na South Africa ni karibu, akawataka wasafirishe waje pale wakutane, have fun na vitu kama hivyo. Ila mazingira, na maana sasa maybe baada ya pale labda wanachukuliwa kupelekwa hotelini ambako amefikia kumsubiri baba arudi, wataendelea kama ndio hivyo kupati wakiwa hotelini, which yeye ni mazingira ambayo anaweza kawa anaya control, kuweka vitu ambavyo vitakuwa labda sio vibaya kwa watoto. Lakini kwa mazingira ya shows kama vile unaona kabisa sio salama kihivyo, and I believe itakuwa ni hivyo kwamba baada ya kama hivyo walivyompokea pale Zimbabwe, walikutana naye kawasalimia na nini, walibaki backstage labda na sehemu ambayo unajua sasa hivi wasanii hao wakubwa, mtu kama Diamond hawezi kwenda kwenye backstage ambayo anashare na wasanii wengine, inakuwa ni ya kwake tu ambayo imeandaliwa ya kwake tu.
Sehemu salama, eh.
Kama yuko na msanii mwingine pia atakuwa na backstage yake huko, ushaelewa. So nafikiri kwa sababu alishajua na watoto, atakuwa ameagiza pia timu yake kuhakikisha kama inatengeneza mazingira ambayo hayatakuwa mabaya kwa watoto ama kuletea madhara yoyote.
Yeah.
Lakini kitu ambacho nakiona pia kama ambavyo mnawaza pia, kumleta mtoto kwenye huu ulimwengu Tayari ni kama unamtengenezea choice fulani ya kuchagua kupenda hiki ambacho
Yeah.
Yeah.
baba unakifanya.
Kipo. Yeah.
Unaelewa? Watoto ni watu wa kujifunza kwa haraka sana. Watoto wanakwenda kutokana na vile ambavyo wanaongozwa, kwa sababu bado hawajafika katika ule umri wa kusema wachague wanataka nini. Wapo wazazi wengine ambao wanasema no, mimi ni maarufu lakini sitaki mtoto wangu nimuexpose huko, labda kama mwenyewe baadaye atataka kuja kuwa maarufu, yes it's fine, lakini kwa sababu ni mdogo simchagulii maisha. So unaona kabisa hiki kinachotokea, you never know. Kama Diamond hapendi kweli wasanii, watoto wake kuwa wasanii baadaye, inaweza ikamshangaza ama ikamdisappoint, kwa sababu tayari wanakuwa kwenye haya mazingira ya muziki, umaarufu na vitu kama hivyo. So usishangae kusikia Tiffah siku moja.
Na mtoto akija kuonesha interest like anaweza kufanya kitu fulani ngumu, unajua kuja
Anaachia ngoma
Ehe.
kumzuia.
Yeah, nakumbuka pia Diamond alisema na ngoma na Tiffah. Nakumbuka hiyo kitu.
ile staki nini nini
Tuliona mpaka studio na yeah, tunaweza
Yeah.
staki.
So tayari mtoto anaanza kupenda.
kuona yeah.
Mawazo ya kama pengine alikuwa angeweza kuja kuwa mtu fulani baadaye yanabadilika taratibu taratibu, na kadri anavyozidi kukua, as long as baba yake ataendelea kumpatia hii platform, basi anaweza akajikuta ameingia huku, which sasa hivi kwa dunia sasa hivi sio kitu kibaya. Diamond labda anaweza akawa anazuia kwa sababu yeye ameshaona changamoto ambazo amekutana nazo kwenye muziki, kama watoto wa kike ambao anawaona kwenye industry ya muziki, mambo wanayopitia na nini. Kwa kuna yule wivu kwamba unajua ile mambo yao kwenye muziki, so mwanangu pia anaenda kukutana na mambo hayo.
Yeah, mambo zinavyokuwa.
No, haiwezekani. Inawezekana hayo maumivu ya baba kuona wivu wa hivyo, au sio?
Yeah, sure. Yeah, inauma.
Lakini kiuhalisia sio kitu kibaya. Kama baba msanii amefanikiwa, kwa nini mtoto asifanikiwe?
Sasa umesema kuna njia ambazo wanapitia wasanii.
Akiamua kuja kufanya muziki. Sasa
Kwa hiyo Simba anazijua hizo njia, hataki mwanae apite.
ndo tatizo liko hapo. Angekuwa hataki hivyo, itakuwa asingeruhusu haya mazingira.
Asinge yeah.
Yaani awaondolee picha ya watoto kumuona baba yao, bora wangemuona tu kwenye ma TV kama kwenye nini.
Kuna namna sasa ndio hivyo.
Kama star na nini, akirudi nyumbani asimame
Yes.
Asema sasa
kama baba.
Ila wao pia ku experience hizi moments.
hiyo ameshaitengeneza sasa tayari.
Ndo nasema asiwe disappointed baadaye ikitokea Tiffah amechagua muziki ama Nillan amechagua kufanya muziki.
Ikitokea hivyo. Muonyeshe Shilole, hata kitabu.
Hataki watoto wake wajulikane.
Shish.
Unasikia Chris na Esco. Sometimes hiki ambacho anakifanya Diamond Platnumz, unajua tayari ni mtu maarufu, sustainment yake imekuwepo kwa muda mrefu, mama na yeye ni zungu la flow, unafahamu? Yaani Zari namna ambavyo ameishi, pesa, umaarufu na nini, si ndio? Wao namna ambavyo wanaishi na mtu ambaye ni wa kawaida hana umaarufu wote na jinsi ambavyo wanaishi na jamii ni tofauti. Yaani ni pande mbili ambazo ni tofauti. So wao hata kwenye namna ambavyo wataishi katika malezi ya watoto, wanaweza kuona kuna baadhi ya vitu ambavyo wanawahusisha watoto kimatendo ama kwa kuwaonesha, wakihisi ni kawaida, lakini upande wa ukuaji na namna ambavyo ubongo wa mtoto unavyokuwa na adapt mazingira husika inakuwa ni tofauti kwa baadaye. So yeye anaweza kaona like this is really nice, like yani na enjoy na mtoto na nini, wanafurahi, wana vibe na nini, lakini in some ways kuna baadhi ya vitu ambavyo watoto itawanyima like fursa sasa kwa kukazania zaidi.
Na wafanye wanafurahi.
Unaweza ukapatia kila kitu na nini, lakini upande wa ukuaji na hata kwa baadaye kuja kusema like unaweza ukawa na mtu ambaye labda ni smart kwenye this and that na nini, like ukamisi hivyo vitu.
Mtu ambaye hataki kusikia ishu ya mitandao kwa watoto ni Alikiba.
Unaona?
Kama unakumbuka kuna wakati wanaachia ngoma yao Ndombolo.
Yeah.
Walifanya challenge na yule Kiba Junior. Nani yule jamaa ya dogo jina lake yule. Nimesahau kidogo yule. Nani sio namuhitaji jina la utani namuhitaji yule.
Ndio mtoto wake wa kwanza nafikiri.
Nimesahau kidogo.
Yeah.
Dogo akawa anacheza na kina Abdu Kiba pale nini, ile video ikapendwa sana.
Yeah. Mpaka watu wakawa wanasema ni fupi, mbona fupi?
Dogo mbona fupi dogo mzee ni dancer mzuri kabisa. Video ikaenda na kweli alisababisha ile ngoma kwenda, unajua. Ile challenge alipelekea ile ngoma ikatembea.
Ilitembea sana hiyo.
Sasa watu wakawa wanawish kwamba dogo kwenye video awepo, kwa sababu challenge ameua sana. Kwenye video inabidi awepo. Kwenye video ya kuwepo Kiba hataki, asome kwanza.
Yeah.
So ni mtu ambaye yeye kwa upande wake ni msanii mkubwa, lakini ameamua kutenga usanii na watoto. Kwa hiyo sio mtu kuweka kwenye mitandao na muziki wake watoto, tofauti na Diamond na pengine na wasanii wengine.
Unajua umesema hivyo umenikumbushia pia mtoto wa moja ya memba wa kundi la P Square yule Mr. P. Mr. P tunafahamu ni dancer, ni mkali sana kwenye dancing, yeah? Mtoto wake wa kwanza pia tangu yuko mdogo akawa anamtengenezea mazingira na nini. So mpaka amekuwa yule mtoto ni mtaalamu sana wa kudance, mpaka kuna moja ya music video alimweka na wakaa kama wanashindana na nini. So ni sehemu ambayo lakini nahisi ndo mtoto ambaye anapenda mpira miguu, eh.
Yeah, naijua ile ngoma.
Ameweka nguvu kubwa huko. Kama sio nahisi ni mtoto wa kwanza au wa pili, yeah.
Kampeleka si wapi Academy.
Yupo kwenye academy. So sometimes nahisi pia ni namna ambavyo tunamtreat mtoto na uelewa ama mazingira pia ambayo mtoto anaishi, kama itakuwa ni safe ama la.
Miongoni mwa watu ambao Mimi napenda life style yao na watoto wao. Wako wengi, lakini sitata kumtaja Joh Makini.
Yeah, Joe, eh?
Joh Makini mtoto wake ni bonge moja la footballer.
Na anajua sana dogo yule.
Kuna mtu mmoja mzima alishawahi kuniambia, alisema ukishabahatika kupata mtoto, jifunze sana kumsoma mtoto wako anapenda kitu gani. Alafu msupport kwenye kile ambacho anakipenda. Ushanifahamu vizuri? Kama mtoto wako basi unaona anapenda penda masuala ya vigari gari, maybe you never know, anaweza kuja kuwa engineer baadaye. So just mletee vitu kama hivyo vingi sana. Watoto unajua wana michezo mingi sana wanaifanya, lakini unaona kuna mchezo mmoja anaupenda sana, yani muda mwingi anafanya vitu hivyo.
Yeah.
Inawezekana ndo karama ambayo pengine Mwenyezi Mungu kampatia. So hatujui Diamond anakaa na watoto wake. Naelewa sisi ni vitu ambavyo hatuwezi tukajua vya ndani zaidi. Inawezekana ndo vitu ambavyo anavipenda. That's why anawasupport kwenye
So nikuulize swali hapo kwenye kumsoma mtoto, afu nisaidie.
yeah.
Mili akiona maji.
Anataka kuogelea.
Juzi nilikuwa niko naye Koko pale.
Yeah.
Yaani kuna mawimbi makubwa kabisa, anataka ajitupe.
Ah.
Analia kabisa maji, anataka aende kwenye mawimbi yale.
Wewe.
Kwa ina maana anataka awe muogeleaji.
Anataka we diver.
Okay. Hiyo ni ngumu kujua kwa sababu hiyo ndio kwa mara ya kwanza. Ulishawahi kumpeleka beach kabla hapo?
Kwenye swimming pool nimpeleka.
Alikureact vipi?
Alikuwa hataki kutoka.
Hataki kutoka.
Yaani ukimtoa analia.
Anapenda maji. You never know.
Yaani mtu wa maji maji yani.
Atakuwa muogeleaji mzuri baadaye huyo.
Hamna kazi hapo.
Atakuwa mzamiaji.
Muokoaji, muogeleaji mzuri sana.
Mimi nimeshangaa mawimbi makubwa Koko pale. Anataka aende ajitupe kabisa kwenye maji yale kina kirefu.
Yeah.
Anadilia maji. Sasa sijajua labda atakaye muogeleaji au mvuvi.
Anyway, tuambie na wewe pia unawaza nini kwenye sehemu ya comments hapo. Tutaenjoy sana kusoma comment yako. Lakini tukutane tena kwenye recap nyingine. Naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob.